Watu wengi wameokoka, lakini maono au vision, hawaishi maono, hawana vision. Watu wengi waliookoka wanaishi maisha yasiyokuwa na maono, na ndio maisha yetu yanakuwa magumu sana tukiwa ndani ya Yesu. Wapendwa, maisha yetu ya wokovu ni maisha ambayo yanatakiwa yabebe maono ndani yetu. Hakuna mafanikio yoyote mtu anaweza akayapata pasipokuwa na maono. Hakuna mafanikio ya kiroho au ya kimwili utayapata pasipokuwa na maono. Ningepata mtu mmoja ambaye ni msomaji wa Biblia mzuri ambaye anaweza akanisaidia kusoma maandiko, ningefurahi sana. Mithali 29:18. Kumbuka andiko letu la msingi ni Habakuki 2:1-3, nitakuja kulirudia na kulifafanua. Lakini tusome Mithali 29:18. Kama kuna mtu ana mic pale akanisomea ningefurahi sana. Mithali, karibu.
Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria.
Rudia tena.
Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ili neno kwa Biblia ambayo imeandikwa Kiswahili lina tafsiri kidogo nyepesi. Lakini ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza ina tafsiri nzito kidogo. Hapo wanasema pasipo maono watu waacha kufanyeje? Kujizuia. Lakini hebu tuende kwenye tafsiri ya Kiingereza, anasemaje pale? Tafsiri ya Kiingereza tupate kitu fulani pale. Tafsiri ya Kiingereza anasema King James. Tafsiri ya Kiingereza King James anasema where there is no vision the people perish. Lakini pale amesema pasipo maono watu wacha kufanyeje? Kujizuia. Umeona eh? Kidogo hapo neno ni lile lile, kuna tafsiri kidogo imekuwa nyepesi kidogo pale. Lakini hapa amesema people perish. Sasa tukienda kwenye direct translation ya people perish, maana yake watu waangamia. Kwa lugha nyingine anasema pasipo maono watu wanafanyeje? Wanaangamia. Jamani, amina. Pasipo maono watu wanafanyeje? Wanaangamia. Kwa hiyo mtu yoyote aliyezaliwa akawekwa duniani, hatujawekwa duniani kuja kuzurura. Mungu ana makusudi na maisha yetu. Duniani hatujawekwa ili mradi tumekuja tukawekwa hapa ili mradi tutembee tu duniani tufanye hivi tufanye vile. Hapana. Mungu ana kusudi kwa kila mtu ambaye yuko duniani. Nianzie hapo. Mtu yoyote asiyekuwa na maono, without vision, ataangamia. Kwa lugha nyingine, pasipo maono mtu anaangamia. Leo tumekuwa na maisha magumu sana kama watu waliokoka, ni kwa sababu hatuna vision, hatuna maono. Mungu alinisaidia sana nilipookoka. Ni kama sijui ni ilikuwaje, nikakutana na kitabu kimoja nikakisomaga kile kitabu. Kile kitabu kilinibadilisha maisha yangu. Na nikaanza kama mchezo mchezo tu, nikitaka kwenye maisha yangu kufanya jambo lolote, ninaingia kwenye maombi, namwambia Mungu, unanitaka nifanye nini kwenye maisha yangu? Nini kusudi la mimi kuwepo duniani? Mungu anasema na mimi kwenye moyo wangu, afu ninaandika. Afu nikiandika ninaanza kuishi kile nilichokiandika. Na baada ya kuandika nimeona miaka kwa miaka Mungu akiwa ananibariki na kunifanikisha katika mambo mengi kwa sababu ya maono. Mtu asipokuwa na maono, nini kinatokea? Mtu asipokuwa na maono, nini kinatokea? Anakuwa mzururaji duniani.
Anakuwa mzururaji duniani, anafanya chochote anachojisikia kufanya. Anakuwa mzururaji na kufanya chochote anachojisikia kufanya. Na huwezi ukafanikiwa duniani kama hauna maono, hauna kitu unachokisimamia kwenye maisha yako. Tuko duniani kwa faida na si kwa hasara. Mungu ni Mungu wa faida na Mungu sio Mungu wa hasara. Hapana. Mungu hafanyagi biashara ya hasara duniani. Na alipotuumba, alituumba kwa sababu anajua kabisa nimemuumba mwanadamu kamweka duniani kwa sababu kuna faida nataka niione. Na ndio maana Adamu alipoumbwa katika bustani ya Eden, aliambiwa aitunze na kuilima. Na Mungu alikuwa anamtembelea Adam kuona nini kinachoendelea baada ya kumweka katika bustani ya Eden. Mungu ametuweka duniani, anataka tuishi kwa faida. Hebu muulize mwenzako, uko duniani kwa faida au kwa hasara? Jamani, amina. Najua mimi kule ndugu zangu, majirani zangu Wachaga pale hawafanyagi biashara kichaa. Wanasema mimi sifanyi biashara kichaa babangu. Hakuna mtu anataka biashara kichaa, tunataka biashara yenye faida. Mimi sikaagi na mtu ambaye ananiletea hasara kwenye maisha yangu, na kaa na mtu ambaye ana faida kwenye maisha yangu. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Kuna watu kwenye maisha na dunia hapa wanaishi kwa hasara, na kazi yao ni kuleta hasara kwenye maisha ya watu. Ni kuleta hasara kila unapomweka popote pale, yeye ni mtu wa hasara tu. Ni kwa sababu hajajua yeye ni nani. The moment umejijua wewe ni nani na umeumbwa kwa nini na umekwepo duniani kwa nini na kwa sababu gani, maisha yako lazima abadilike. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametumba na akatupa, ametumba na akampa Adam majukumu mazito. Kwanza Mungu mwenyewe ni Mungu wa maono, ni Mungu wa vision. Kabla ya kuumba dunia alikuwa na vision na dunia. Akaifanya dunia, akamweka mwanadamu. Na ukijaribu kuangalia dunia jinsi ilivyo, ni vision ambayo ilikuwa ndani ya moyo wa Mungu. Na sisi tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Mungu alipomuumba mwanadamu akapulizia pumzi ya uhai. Ile neno kupulizia pumzi ya uhai, maana yake ndani yetu tuna asili ya kiungu ndani yetu. Sisi ni mfano na sura ya Mungu, ndani yetu tuna asili ya kimungu ndani yetu. Soma Zaburi ya 84, Biblia inasema ninyi ndinyi miungu na wana wa Mungu aliye juu. Manake ndani ya mwanadamu kuna asili ya Mungu ndani yake. Na kama Mungu ni Mungu wa maono, basi na sisi ni watu wa maono. Jamani, amina. Sisi ni watu wa maono. Sisi ni watu wa maono. Na Mungu anachukizwa na mtu ambaye hana maono. Na ndio maana wakati mwingine tunaomba sana. Angalia, kama ni kuomba, sisi walokole tunaomba sana. Kama ni mifungo, tunafunga sana. Lakini je, baada ya kuomba sana na kufunga sana, je, tunapata nini kwenye yale maombi? Tunapata mabadiliko gani? Unashangaa tunaomba sana lakini matokeo ni kidogo sana. Inatakiwa tuombe kidogo tupate matokeo makubwa. Lakini maombi yetu mara nyingi, maombi haya tunayoyaomba hayalengi maono, hayana vision ndani yake. Na tunaenda na hizi funguo, tutakuja kuangalia maombi ya kimkakati. Mtu anakuwa mtu wa maono, lazima awe na maombi ya kimkakati. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio unakuja tu wewe ukisikia tu maombi tu ya walokole ni kulia mwanzo mwisho, unapiga kilio. Mwanzo mwisho kilio, kila siku ni kilio. Mungu ajibu kilio, Mungu anajibu hoja zenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na kila mtu aliyetembea na Mungu alikuwa ana maono. Hakuna mtu ambaye ametembea na Mungu alafu Mungu asiweke maono ndani yake au asiwe na maono. Kila mtu aliyetembea na Mungu alikuwa na maono. Tunamwona Adam alipewa maono ya kuzaa na kuongezeka na kuitunza bustani. Na akaambiwa zaeni mkaongezeke. Kanuni ya Mungu ni kuzidishwa. Maisha yetu lazima yazidishwe. Unapokuwa umeokoka, kanuni ya Mungu ni kuzaa na kuzidishwa. Mungu alitupa amri ya kuzaa na kuzidishwa. Hiyo ni amri. Mwambie mwenzako hiyo ni amri. Unazidishwa kwenye familia yako, unazidishwa kwenye biashara yako, unazidishwa kwenye uchumi wako, Unazidishwa kwenye fedha zako, na kila unapoenda mwaka mwingine na mwezi mwingine lazima kuwepo na maongezeko na mazidisho. Jamani, amina. Lakini Mungu wetu sio Mungu tunaenda mbele tunarudi nyuma, tunaenda mbele tunarudi nyuma. Mwaka huu uchumi uko pale, mwakani uchumi umeshuka. Mwaka huu biashara yako imepanda, mwakani biashara imeshuka. Mungu si wa namna hiyo. Mungu ni wa utukufu hadi utukufu. Unaweza ukashangaa tumeokoka, lakini mwaka huu umeshika pesa nyingi sana, una hela nyingi kabisa, lakini mwaka unaofuata biashara imepigwa, umeshuka. Kuna mahali tunakosea, lakini leo tunapotembea na masomo haya utaona kile ninachokuambia. Sasa maono ni nini? What is the vision?